Na salati Juma imepangika, lazima itangulie khutba mbili. Khutba mbili zile ni ibada, khutba mbili zile ni ibada, si mawaidha ya kwa hata kwa Kiswahili watu wapate kufahamu. Hii ni mpango wa Kiyahudi. Mayahudi walinena Waislamu wakiwa ni wamoya hatuwawezi, tuwatilie ukabila na uasabia. Sasa njia gani tuangilie kwenye ibada? Wakaambia watu wengine khutba za Juma msitoeni Kiarabu, sababu watu hawafahamu. Alikwambia kwa khutba za Juma zimewekwa zifahamiwe au zimewekwa ni ibada nani? Ikiwa kufahamikana na adhani haifahamikani na Qur'ani haifahamikani na dhikri hazifahamikani, zetu Kiswahili zote. Ukiadhini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, sababu tupate kuelewa. Badala Allahu akbar, Allahu akbar, tukiswalisha Mungu amemsikia alomuhimidi. Twende. Lakini khutba tu ndo haifahamikani, zile sabihisma, zile suratul Juma, zile sura Makara somao, si dharura kufahamikana. Au watu wafahamu siku ya Juma tu, wiki mzima wasifahamu. Tumetezewa, tumeonyesha alkhairu asharru fi maaradhi alkhairi, ni shari katika faida patikanayo. Tumeingia ukabila. Leo utaweka khutba ya Kiswahili, kesho utaweka khutba Kidigo na Kipokomo, kesho kuta, maanake na watakufahamu na wao pia. Itakuwa tena Uislamu wa Kidigo, Uislamu wa Kipokomo, Uislamu wa Kisomali, Uislamu wa Kihindi, Usomali, itakuwa tena Uislamu umekuwa makabaila. Leo Waislamu alhamdulillah, ukienda mahala popote utaswali, haina haja kuuliza. Kwa nini ukienda mahala popote usitoe khutba? Na hii ni fikra yatokana kwa Mayahudi, na wakapanga na wakatoa watu na wakatubabaisha mpaka leo imekuwa misikiti hutole. Lakini takufahamu. Naam, Juma ni masaa 12, robo saa tu ndio ya swala na khutba. Kwa nini ale masaa 11 hatufahamishani khutba? Tukaanza tangu alfajiri tukaanza kufahamishana khutba, na baada ya juma tukaendelea mpaka magharibi kufahamishana juma. Kwa nini ile robo saa tu ndio tutakufahamishana? Ile robo saa tu maanake watu ndio watafahamu. Watu hawaketi, hawataki kufahamu. Kama atakufahamu ataketi. Mbona nyinyi mtakufahamu mmeketi ngoja darasa, mna kazi gani? Hakuna tende itatolewa, hakuna pesa itatolewa. Wataka kufahamu tu, mbona umeketi? Na siku ya juma tu ni Kiswahili kabla, ule ataka kufahamu ataketi, ule atoshekao hatoketi. Hata yana Nairobi kitoa kiswa kuna Mwarabu mmoja alimwambia Mturki, si washinda Qur'ani ni Kiarabu, Mtume ni Mwarabu. Ule Mturki akamwambia kwa mwana yote, lakini Mungu ni Mturki. Mungu ni Mturki. Maana ile chuki nilosikilia mpaka kama masala kama hayo. Kwa sababu hiyo khutba ya Juma ni ibada, na dalili kwa ni ibada ina arkani na shuruti. Mawaidha hayana arkani na shuruti. Mimi to mawaidha hapa sikumswalia Mtume, sikwambia usiku bitaqwallahi yasihi, lakini khutba ya Juma ina